Ngonyani, karibu sana.
Asante.
Labda kuna eneo ambalo labda Tanzania wangepaswa kuelewa. Hivi unaposema ni afisa kwenye utunzaji kwenye bonde la nini na nini?
Wami Ruvu.
Wami Ruvu inaanzia wapi? Kwanza tuelewe.
Sawa kabisa.
Inagusa wapi na wapi?
Yeah. Wami Ruvu, unajua utunzaji wa rasilimali za maji Tanzania unafanywa katika mfumo wa mabonde ambayo nchi nzima yako 9. Hatufuati mipaka ya kiutawala. Tunafuata mipaka ya kihidrolojia. Yeah. Sasa unaposema Wami Ruvu, maana yake tunaangalia ile mito au kama ni ziwa basi, yani ile mito mikubwa ambako ile eneo yanakatiza. Kwa mfano sisi kwenye bonde letu tuna mito mikubwa miwili. Mto Wami mnaofahamu ninyi, ukiwa unakatiza kwenda Moshi, Arusha, Tanga mara fulani pale mnaojua. Lakini pia
Hivi ule mto Wami chanzo chake ni wapi?
ni kwenye milima.
Ya.
Uluguru au?
Hapana. Wami Ruvu ndo inatoka Uluguru.
Okay.
Yeah. Kama nilivyosema kwenye, kama mnaifahamu Morogoro vijijini kwa mfano. Sawa. Ndio chanzo chake kile.
Milima Uluguru tunaifahamu. Mto Wami ule chanzo chake ni milima gani?
Ni milima ambayo iko inaanzia Tanga.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunalinda ya
Kwa hiyo mnalinda hilo bonde wote, mto kuanzia kwenye chanzo mpaka huko
kote kote kote.
Kutoka hiyo milima ambayo iko Tanga huko.
chini, na kwenye hii kutokea
Ndio, kote.
Morogoro mpaka inapokuja huku pwani.
Na labda niseme tu Wami Ruvu iko katika mikoa mitano. Sita I mean. Kuna Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Tanga kidogo na sehemu kidogo ya Manyara. Yeah.
Kilimanjaro haipo.
Hapana, Kilimanjaro iko bonde la Pangani.
Bonde la Pangani.
Okay.
Okay.
Na hii mikoa mitano au hii maeneo matano ambayo umeyataja tu hapa, ni kwamba wakazi wanavyoendelea, hali ya mto na wakazi wanaoishi karibu na hiyo bonde na huo mto tunaathiri vipi? Kwa sababu hao ni watu wengi ukifikiria, na ni miji yote mikubwa mikubwa, na hapo pia kuna ghala la taifa ambao ni Morogoro. Kwa hivyo labda wana matumizi mengi zaidi ya hayo maji. Kwa hivyo tunawezaje kudhibiti hao wakazi wanaishi maeneo hayo na matumizi pia ya maji kwa wakazi hao?
Ya, majukumu yetu kwanza mojawapo ni kugawa maji. Ndio jukumu letu moja yetu. Tuna wadau mbalimbali wanaomwagilia maji mijini kama vile unavyosikia DAWASA, MORUWASA. Sasa ni kweli kwamba uwepo wao hao wadau wetu unaathiri mito pia. Lakini pia ndio maisha ya watu ni maji. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza ni kujenga uelewa kwamba jamani, tuna ulazima wa kutunza vyanzo vya maji kwa sababu ndio maisha yetu au uhai wetu. Ndio tunachokifanya, kitu cha kwanza kabisa. Lakini kitu cha pili, tunaunda jumuiya za watumia maji kule chini kabisa kwenye grassroots ambako ndio watu wanaoishi kwenye ile kando kando hiyo mito. Kwa hiyo wao kazi yao wale ni kulinda uharibifu usitokee. Kwa hiyo ndio tunachokifanya kikubwa, kwa sababu tukiacha tu matokeo yake ni kwamba watu wataharibu vyanzo, maji haya yatakwisha. Na bahati nzuri, siwezi kusema mbaya, kwa Dar es Salaam, kwa Wami Ruvu, tunaposema tunaenda kwenye uchumi wa kati wa nchi ni viwanda, sio? Lakini viwanda asilimia kubwa sana iko kwenye bonde hili kama nilivyotaja mikoa yake. Sawa. Ukiongelea Pwani, Dar es Salaam ndio viwanda viliko. Sasa hivyo viwanda bila maji haviwezi kwenda. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunawaeleza watu. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo kushirikiana na wadau wenyewe. Lakini pia jambo jingine ni hili la ubora wa maji yenyewe. Unajua unaweza kuwa na maji mengi lakini ubora ukiwa mbovu hayakusaidii.
Haijalishi.
Ndio maana tuna bahari hapa kubwa sana, maji mengi tu. Mbona hatuyatumii? Kwa hiyo sasa pia tunadhibiti uchafuzi. Kama nilivyosema viwanda ni vingi, utirishaji wa maji taka na nini. Kwa tunachokifanya ni kutoa vibali vya matumizi, vibali vya utirishaji wa maji taka kwa wenzetu ambao wana viwanda, kabla hawajatiririsha maji yao kwenye mazingira ambayo baadaye yanaenda kugusa maji, tunatoa vibali, tunahakikisha ubora wake kwanza.
Okay, labda tuangalie pia labda samahani Hassan, kwenye hilo ambao unasema kwenye ubora wa maji
Kwa sababu kabla hujaenda nilikuwa nataka kuuliza kwa lile ulilosema watu wanaohusika.
wanaoishi wakazi haya.
Nilikuwa nataka kuongezea kwenye hapo kwa bibi kwamba vyanzo, yani hapa chanzo ni Morogoro, labda chanzo ni Tanga. Lakini haya maji nyie mnayatunza kwa sababu wanaoyanywa ni Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa. Kwa maana kwamba pale mtambo wa Ruvu juu, Ruvu chini na vitu vya namna hiyo. Sasa ndio bibi anasema kwamba sisi tunawachungia maji wana Dar es Salaam wakatumie. Yaani sisi tunawatunzia huku alafu waenda kutumia wana Dar, kwa sababu wana Morogoro Itakuwa kuna sehemu ambapo maji yanatoka ndio wanatumia pale wao. Ndio hivyo ilivyo geographical.
Na kuna wengine pia wanachepusha mito, tushasikia.
Geographically. Sasa hapo je, tunamshaurije kwa bwana, unajua tunza ya maji bwana haya, unajua bwana usiharibu kwa sababu uko dawa anatumia. Mtu akwambia bwana, sasa unatumia dawa, mimi huku nife sipati mazao yangu kwa sababu uko dawa anatumia.
Nijinyime.
Ili mnalifanyaje ili huyu naye aone kwa bwana Dar es Salaam kule nako ni ndugu zangu, yaani mnafanyaje?
Unachoongea ni sahihi. Na tunachokifanya cha kwanza, kwanza tunawaambia okay, tunzeni maji jamani. Lakini wanapokuja wenzetu sasa wa usambazaji maji, yani water supply, kinachofanyika pia pale wanakotoa maji au wanapotoa mradi, sisitizo la kwanza hata Mheshimiwa Waziri amekuwa akilifanya kwamba wale wanaozungukwa pale wanajamii nao wapate maji.
Yeah.
Yaani haiwezekani wao watunze chanzo, maji yaende Dar es Salaam au Pwani, halafu wao wakose maji, yani wao waanze kuweka maji. Kwa hiyo ndio kitu kimoja hapo tunakifanya. Kwa hiyo hata wao pia wana nini, wanafaidika na hilo. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana kwa mfano Morogoro, hiki chanzo ambacho mwisho wa siku inakuja mpaka kwetu, na wao maji yao ya kutumia pia yanatoka kwenye chanzo hicho hicho.
Kabisa, kwa sababu pia hata kwenye kilimo wanalima kando kando ya mto, sio? Wanachukua maji wanamwagilia.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nayo ni faida kwao.
Kwa hiyo kwa maana kwamba Morogoro wanatumia pale, alafu okay, tunapata kidogo na ziada ndio wanaendelea kushuka yanakuja huku. Kwa hiyo kuna mahala wanapata matenki kama Ruvu chini kwao kwa na chanzo chao, na wao wanaita wanapata maji na mengine ndio wanachua yanaendelea kutiririka na kuja.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Okay. Sasa labda kwenye eneo hilo hilo ni matumizi gani ambayo ni rafiki? Kwa maana yani ambao mtu anasema bwana, tunapowaelekeza wakati wanatumia tunawaambia hii mtumie, hii sawa, hii sawa, ili na wao wapate wa enjoy ili waendelee kukitunza.
Matumizi sahihi yanategemea na ndio maana sisi tupo katika kuhakikisha kwamba kwanza matumizi yao yawe rafiki. Kwa mfano nitakupa mfano wa nani wa Mindu, bwawa la Mindu ambalo ndio chanzo cha maji kikubwa kwa 80% kwa Morogoro pale manispaa. Pale walikuwa wanafanya shughuli za nini za kuvua, za uvuvi, ambayo pia ikawa inasababisha kipindupindu sana Morogoro. Kuna wakati kipindupindu kilikuwa ni tatizo kubwa Morogoro. Lile imefika mahala tumezuia kwa sababu
Mmezuia uvuvi hapo sasa.
exactly.
Okay.
Kwa sababu lengo la bwawa lile sio uvuvi. Lile hasa ni kwa ajili ya maji ya kunywa au ya matumizi majumbani. Kwa hiyo kweli kuna samaki wanazaliana. Kwa hiyo tuweke utaratibu mzuri kwamba sasa samaki wale tu tunavua mara moja moja. Kwa hiyo inafika mara moja moja kuna utaratibu unawekwa, labda watavuliwa samaki, maana maji samaki nao wakiwa wengi wanaleta shombo kwenye maji, wanatolewa.
Okay. Okay.
Then tunaacha, kwa sababu tukiendelea kufanya hivyo au kwenda kutumia, watu wanaenda pale wanaogelea, wanajisaidia, matokeo yake sasa sio matumizi rafiki kwa maji yale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo huo ni mfano mmoja wapo ambao naweza nikakupa.
Labda niangalie kwenye hili ambao watu wasema. Kwanza kuna maswali kutoka watazamaji anasema kuhusu wale athari ya mto huu kwenye watu ambao wanatumia kwenye umwagiliaji. Mtazamaji anauliza hilo, lakini pia swali langu lilikuwa linakuja kwenye hasa maeneo ambayo yanaleta athari kubwa kwenye matumizi au utumiaji wa maji, lakini kikubwa kabisa nataka kujua ni kwamba mvua ina athari gani, kwa sababu nafikiri saa zingine tunapata mvua kubwa, maeneo yanakuwa na mafuriko, tunaona maji mengi, hamna jinsi, labda kitaalamu nauliza tu ya kuharvest au kukusanya, kuvuna hii maji tukaongeza kwenye mabwawa, tukaweka kwenye reserve, ili kufika wakati labda ile maji ya kawaida imepungua, tuna tap into ambayo tumeipata.
Kuvuna.
Labda tunauliza kwa sababu naona kuna mvua mengi,
Yaani bibi anamaanisha sasa hivi mamvua maji mengi, maji yanakuja yanaingia tu baharini, lakini mnatunza nyewe yale yale original tu, yale yale natural tu.
yeah.
Haya mengine mengi yanakuja, mbona yanaenda tu.
Wakati tunaona kama maji yanakuwa wasted yani. Lakini kuna ambao pia wanatumia kwenye umwagiliaji ambao pia wanapunguza matumizi.
Labda niseme hivi, namna ipo ni hicho mchokiongea, kuvuna maji, kwamba mvua inanyesha, ikishanyesha, kwa nini haya maji tusiyakusanye, tutengeneze mabwawa, tuyakusanye.
Yeah. Yeah.
Alafu labda niseme hata katika level ya Wizara ya Maji, ndio katika vitu ambavyo sasa wizara inasisitiza na yenyewe inafanya. Yapo mabwawa mengi tu, japokuwa hayatoshelezi bado, lakini ni kweli kabisa kwamba inakuwa ni kitu cha ajabu, labda sasa hivi tunalia mafuriko, alafu baada ya miezi michache tunalia uhaba wa maji.
Yeah, ukiu, yeah.
Yeah.
Lakini wizara Inajitahidi kujenga mabwawa, na sio hivyo tu, pia tunasisitiza hata katika level ya mtu binafsi, kipindi kama hiki anavuna maji, anaweza
Bwana Ngonyani, hebu tuchagize tu. Labda tuambie ni bwawa lipi moja limejengwa.
Ngoja amalize, ngoja amalize mtu binafsi afanyeje.
Yaani
Kwanza tujue majumbani tufanyeje, alafu tuende kwenye bwawa. Tuambie mimi nyumbani kwangu mimi ni mtu binafsi na tunafanyaje? Hebu tuende hapo.
Unajenga tenki kubwa unavuna maji.
anavuna maji.
Sikiliza.
Unatengeneza tenki lako, utakuwa unakinga maji kutoka kwenye zile tunaita ni gata, mvua ikinyesha.
Unatenga zile zinakuja hivi chini.
Yeah. Kwa hiyo unajitunzia maji. Kwa hiyo unapunguza pressure ya maji, maji yakipungua. Yeah.
Na yale maji ni salama ya kunywa au sio salama ya kunywa yale maji au kwenye mapishi au maji ambayo umeyavuna?
Sawa, hiyo ni kweli na ni ushauri mzuri.
Nadhani katika maji ambayo ni salama zaidi ni maji ya mvua. Kwa sababu yanakuwa bado hayajakutana na ardhi na wadudu na nini, lakini pia hatua za kiusalama ziko pale pale. Unaweza kama huyaamini unaweza ukachukua ukachemsha kabla hujanywa, lakini katika maji ambayo nafikiri yana usalama mkubwa ni maji ya mvua.
Unasema maji ya mvua yanakuwa na high acid, sijui acid kubwa.
Inategemea, lakini huwezi kulinganisha na yale maji ambayo yanaenda chini. Sababu maji yakishashuka chini yatakutana na miamba, yatakutana na madini kadhaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maji ya mvua unaweza ukakinga straight ukanywa.
Okay.
Ya, sasa kwenye hili kwa sababu wanasema serikali inasisitiza wamejenga wapi?
Bwawa sasa. Na bwawa.
Yaani nataka kuniambia sehemu ambao wanasema bwana kiukweli anapotoka kule maji yanapotoka kwa Morogoro huko anakuja huku mjini. Kuna sehemu tumeshatenga lita bilioni 100.
Kwa hizi siku ngapi ya mvua au mwezi huu?
Sasa jamani mengine yanabaki, ndio maana sasa hatuwezi kuzuia yote.
Yeah.
Baba sasa kuna mpango na mbona hayajengwi hayo mabwawa? Kwa sababu tutakuja kimkakati kwamba Dar inaenda kuwa na watu milioni 10. Kama vyanzo ni hivi hivi kutakuwa na shida. Je, kuna mpango, kuna bwawa limeshaanza kutengenezwa, kuna bajeti yote imetengwa? Angalau moja tu la kuanzia.
Kwa mfano kuna bwawa moja la Kidunda kama kuisikia, hilo litajengwa kwenye mto Ruvu. Hilo bwawa ni kubwa sana. Sasa lakini kwa nini linajengwa? Kwa sababu ya kuweza kusustain au kuleta usalama wa maji, water security kwa miji ya Dar es Salaam. Kwa sababu badala ya maji kuyaacha yaende yaende baharini, yatakusanywa pale. Kwa hiyo kupunguza uhaba, kwa sababu tunachokiona kama unavyosema, idadi ya watu inaongezeka sana. Na kama inaongezeka sana, tukitegemea mto Ruvu kama mnavyoona, kuna wakati unakauka. Lakini kama kuna mahala tumeyatunza maji yetu, wakati ule wa kiangazi maji yakipungua tunatumia yale. Kwa hiyo kuna bwawa la Kidunda
Mchakato huo umeanza wa bwawa la Kidunda.
Reserve tanks hizo.
tayari kwa sababu hata watu wanaoishi kuzunguka lile eneo wameshalipwa fidia wapishi ujenzi.
Ni eneo gani?
Ni Ruvu, ni Morogoro vijijini.
Morogoro vijijini.
Yeah.
Okay, lakini kwa nafikiri maji ambayo yanatengeneza umeme na kila lazima tuliambiwa siku moja na engineer lazima yawe live water, na hiyo wanamaanisha maji ambayo inazunguka ni ya kawaida. Haiwezi kuwa kama maji ambayo yametulia kwa muda mrefu. Hiyo au hiyo ilikuwa tu
Je, sisi hatuhitaji umeme, ni maji ya kunywa.
au ni maji ya kusafisha kunywa, ya matumizi, sio kwa sababu ya kufua umeme.
Maji ya kunywa, sio kwa ajili ya kuzalisha umeme ya kunywa.
Haya basi, tulikuwa tunazungumza hapa na Simon Ngonyani ambaye ni afisa maji wa bonde la Wami Ruvu ambaye ametueleza vile mchakato wa maji mpaka tunaipata majumbani kwetu na vile tunavyotakiwa kutunza vyanzo vya maji. Elimu hii haijafika kwa watu wengi na hususan vijijini, na nilikuwa nimeuliza kuhusu wale ambao wanachepusha maji na umwagiliaji wa maji kwa sababu tunapata message kutoka wa Tanzania. Hao labda tuwaguse tena hao ambao wanaofanya umwagiliaji wa maji, hao tunaweza kuwadhibiti vipi, tunaweza kuwafundisha vipi waweze kutumia maji kwa usalama, na wale ambao pia wanachepusha, kwa sababu tuliwahi kuongea hapa na wakati alikuwa Waziri January Makamba akisema tatizo kubwa wanaopata, kwa nini mito mingi na kauka hata kupeleka maji ambayo yanaenda porini kule, ni kwamba watu na hifadhi mbuga za wanyama, ni kwamba watu wanachepusha vyanzo vya mito. Hiyo tunapambana nalo vipi?
Yeah, tuna changamoto kubwa ya uchepushaji wa maji kutoka kwenye mito yetu.
Okay.
Ya, hilo lipo tunakiri, lakini tunachokifanya ni kutembelea mito yetu kuangalia.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tunafanya hivyo yani.
Okay.
Tunatembelea. Kipindi hiki ambacho cha mvua huwezi kuona hilo tatizo. Lakini inapofika muda wa kiangazi maji yamepungua, sasa ndio utaliona tatizo ni kubwa. Lakini tunachoweza, tunawapa elimu kwamba watu waache kufanya hivyo, na akitaka kuchukua maji atueleze ili tumwambie ni kiasi gani yeye salama kuchukua maji amwagilie, maji mengine yabaki kwa ajili ya mazingira na wanyama waliko kwenye mto, na maji mengine yashuke chini kwa watumiaji wengine wa chini. Lakini pia wenzetu wa umwagiliaji, kwa mfano katika mto Wami tuna umwagiliaji mkubwa sana. Wako Bagamoyo Sugar kule, kuna Mtibwa, wote hao wanahitaji maji na hao wadogo wadogo. Sasa tunachowaambia kwa mfano wenzetu wa Mtibwa, tunaambia jamani, huna sababu ya tunaita nini, flood irrigation. Unachukua maji unamwagia tu.
Unamwaga huo.
Kumbe ungeweza kufanya umwagiliaji wa kisasa, ukafanya drip irrigation.
Drip irrigation, yeah.
Exactly. Ukatumia maji Kidogo sana, lakini kawa na tija kubwa na maji yakabaki na watu wengine wa chini wakayatumia.
Ukapata zao hivyo hivyo ya.
Kwa hiyo hiyo ndio elimu ambayo tunaijenga kwa watumiaji wa maji kwamba kwanza usichepushe bila kibali. Njoo tuambie unataka kuchukua maji kiasi fulani, tukwambie kiasi sawa sio sawa au punguza. Mbili, wenzetu wanaomwagilia especially hao wakubwa hawana sababu, kwa sababu wana mitaji, hawana sababu ya kufanya umwagiliaji ule wa flood irrigation, kwamba wanamwagia tu maji. Yeah. Kwa hiyo kuna wakati kumbe maji tunayo, lakini pia ina shida labda ni namna gani ya kuyatumia. Au miundombinu ya kumwagilia, labda mifereji ile unakuta labda imezeeka sana, ya siku nyingi imechakaa. Kwa hiyo maji mengi yanapotea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajaribu kuambia waboreshe mifereji yao ili watumie maji.